Halo, habari za saizi?
Sasa yako.
Nzuri, unaongea na simu kutoka Rick Media hapa.
Okay.
Kuna taarifa tumeziona kupitia East Africa page yao East Africa TV kwamba mmepokea barua kutoka BASATA ambayo inahusiana na wimbo wa Lady JAYDEE wa One Time usipigwe kwenye kituo cha redio, TV na mitandao.
Okay. Ndio.
Tungependa kufahamu kwamba hiyo barua mmepokea lini?
Ndio.
Lakini kuhusiana na taarifa kwa sababu zilianza kusambaa muda mrefu, nyinyi kama management ya Lady JAYDEE mlichukua hatua gani?
Barua rasmi tulipokea before ya kuitwa.
Okay.
Kwa hiyo JD akawa amefika pale ofisi za BASATA kudiscuss kuhusu huo wimbo wa One Time, and then leo tukapokea barua rasmi ya wimbo kufungiwa siku ya tarehe ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10. Wimbo hautoruhusiwa kupigwa kwenye kituo chochote. Kwa hiyo kama uongozi tukawa tutoa hiyo taarifa rasmi kwa vyombo vya habari na watu mbalimbali kutokutumia tena huo wimbo kwa sababu umefungiwa.
Okay. Ukiachilia kwamba wametoa hizo taarifa wimbo ufungiwe, lakini wimbo bado uko YouTube na mpaka hivi sasa wimbo huo una watazamaji karibia 82,000, I mean laki 82,000K.
Ndio.
Nyinyi kama management pia nyimbo hii mtaitoa kwenye chaneli yake ya YouTube pamoja na platform zingine?
Ya wimbo itabidi utoke kwenye channel ya YouTube kwa sababu YouTube pia ni moja ya platform ambayo LADYJAYDEE anaitumia. Kwa hiyo tutautoa ifikapo tarehe 30 kwa sababu sasa hivi ndio tupo kwenye maandalizi ya kuutoa. Sababu pia kuutoa kuna process. Kwa tunajaribu kuwasiliana na kampuni ambazo tunafanya nazo kazi ili kuutoa wimbo.
Na kuna mashabiki ambao maybe wamesha download huu wimbo kwenye simu zao, lakini wanazo pia kwenye laptop zao na vitu vingine. Wito kwao, kwa sababu mtu atakuwa anapenda nyimbo za Lady JAYDEE na akaplay labda kwa sauti kubwa, nalo pia BASATA wamelizingatia hilo katika barua yao.
Ya, ni kwamba wimbo hauruhusiwi kutumika kwa matumizi yoyote. Kwa kama mtu atakuwa ame-download hiyo hatutaweza kuzuia. Lakini kwenye kuupiga sisi kama management hatutahusika na kitu chochote kama mtu akikutwa anaupiga au anafanya kitu chochote nao.
Okay, mmesema mmepokea barua kutoka BASATA ya kuzuia nyimbo ya One Time ya Lady JAYDEE, lakini vile vile mliitwa.
Ndio.
Bado sababu haijawa wazi, watu wengi hawajafahamu kwa nini, kwa baadhi yao, labda kwa faida ya mashabiki ya Lady JAYDEE kuweza kufahamu sababu hasa ya kupelekea wimbo huu wa One Time usiwepo tena kuanzia tarehe 30 mwezi huu.
Kuna mstari pale wanasema wimbo kuna kitu unahamasisha, nisingependa kutaja ni kitu gani, lakini kuna mstari ambao umesababisha wimbo kufungiwa. Kwa hiyo huo mstari umesema kwamba unahamasisha kitu fulani, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni tatizo.
Labda watu wangependa kufahamu huo mstari labda uko mwanzoni mwa wimbo ama mwishoni mwa wimbo ama katikati ya wimbo, ili pia hata mtu basi ama shabiki wa Lady JAYDEE pia anapopata hii taarifa aweze kufahamu nini hasa.
Katikati ya wimbo kuna mstari ambao unaelezea vitu fulani. Kwa hiyo mtu akisikiliza katika kipindi hiki ambacho tunatarajia kufuta wimbo, anaweza kujua ni mstari gani, au pia kama hataweza kujua maana yake wimbo hauna tatizo, lakini kama akiweza kujua basi wimbo utakuwa na matatizo na that's why tunaushusha, lakini sisi hatujaona tatizo lolote so
Okay, kwa kumalizia tu Mr. MX, kuna kipande ambacho mashabiki wengi sana nikipita kwenye comment za wimbo wanazungumzia kuonekana kwenye video kama wanavuta kilevi cha bangi, lakini pia kuna mistari kidogo.
yep.
Hiyo ndio sababu kubwa hasa iliyoandikwa kwenye barua ama kuna sababu nyingine?
Kwenye barua haija state kwamba ni kipande hicho au kipande fulani, lakini maybe kila mtu ana maoni yake, mwingine ataona iko, mwingine ataona kitu fulani, lakini sana sana wengi wanazungumzia kipande hicho, kwa hiyo nafikiri ni hicho.
Kuelekea Desemba 5, Lady JAYDEE anatarajia kufanya event kubwa ya kuzindua albamu yake. Kama management hivi sasa mmejipanga vipi?
Yes.
Kwa sababu tunaona wasanii sasa hivi wana muinuko wa kuachia EP sana, lakini kwa upande wa album soko kidogo la bongo wana wasiwasi. Kwa mwaka huu tumeshuhudia tu Harmonize akiachia albamu yake, lakini wengine wanaokuja wanakuja tu kuachia EP. Nyinyi kwenu mmejipanga vipi katika soko hili ambalo linaenda sana upande wa digitali?
Sisi tunatarajia kuachia album ya nyimbo 20 na sio EP. Kwa hiyo album itakuwa na nyimbo 20 and itazinduliwa siku ya tarehe 5 na itakuwa ni show ambayo ni limited bit kidogo, kwa sababu ni album ya ambayo itakuwa imebeba nyimbo 20, na ukichukulia kwamba LADY JAYDEE amefikisha miaka 20 kwenye muziki wake. So watu wasubirie hiyo album, itapatikana sehemu zote, digital platform zote za nje na za ndani. Kwa hiyo tutatarajia watu watanunua na kusikiliza kwa kutumia hizi digital platform, kwa sababu sasa hivi streaming ni kitu ambacho kinaangaliwa sana, kinaangaliwa in term of kuingiza mapato kwa msanii. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho msanii anaweza kujipatia kipato kupitia streaming. So album itapatikana Boomplay, itapatikana Spotify, Apple Music na digital platform kama YouTube pia itakuwepo.
Asante sana Mr. MX Carter.
Karibu sana.